Tuongeze spidi ya utendaji kazi, na hasa tukinunua bidhaa na mahitaji ya ujenzi kwa ujumla itaweza kusaidia, na pale ambapo inaonekana manpower au kusema wafanyakazi hawatoshi, basi wafanyakazi, lakini pia na vifaa viongezwe, itaweza kusaidia kwenda kwa kasi ambayo viongozi wetu Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wote kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais wanatarajia kwamba kazi hii iende kwa wakati na kusiwe na ucheleweshaji wa namna yoyote. Kwa kazi yetu sisi ambayo tunaifanya ni kukagua na kuona pale ambapo kuna changamoto, basi tunashauri hatua za kuchukuliwa, tunaelekeza nini kifanyike, basi mambo yanaenda vizuri. Kwa ujumla, lakini nasema kazi inaenda vizuri na tunatarajia kwa kiwango kikubwa ni kwamba kazi katika wizara nyingi itamalizika hata kabla ya wakati.
Sauti. Jina langu ni Meshack Bandawe, katibu wa kuratibu mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma na usimamizi wa ujenzi wa mji wa serikali. Kama unavyoona katika ziara hii ya Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. John Jingu ambaye anakagua maendeleo ya ujenzi wa mji wa serikali, tumeshuhudia ujenzi unaendelea vizuri katika maeneo mbalimbali ya wizara zinazoendelea. Ujenzi unaofanywa sasa hivi ni katika wizara zote 26 na ni majengo 26 ambayo yako katika hatua mbalimbali ya mpaka asilimia kati ya 28 mpaka 54. Tumetoka kwenye jengo la utumishi, ofisi ya Rais utumishi, ambalo ujenzi wake umefikia asilimia 54, na wizara hii ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, na pale Sheria na Katiba, ujenzi uko kwenye wastani wa asilimia 35. Kazi hii inaendelea vizuri na wako nyuma kidogo tu kati ya wastani wa siku 3 hadi 10, ambao kwa maelekezo ya Katibu Mkuu ni kwamba zitafidiwa hasa katika mazingira ya kuongeza nguvu kazi na vifaa kama alivyosema. Kwa hiyo kazi kubwa hii tunatarajia tutakapoendelea kufanya, basi ujenzi huu matarajio ni kukamilika kabla katika kipindi cha kuanzia mwezi Juni mwaka kesho hadi mwezi wa 10, ujenzi wa ujumla wa majengo yote haya yatakuwa yamekamilika. Lakini yako majengo ambayo pia yatakamilika kuanzia mwezi wa 3 mwaka kesho kwa vipindi tofauti tofauti. Baada ya hapo nimshukuru Katibu Mkuu kwa maana ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuendelea kutoa maelekezo mbalimbali kwa maana ya kwenda kukamilisha ujenzi huu kama unavyotarajiwa.
Ndio, kwa majina naitwa Agee Mzirai, ni mkandarasi na ndio msimamizi mkuu wa ujenzi Suma JKT. Tumepokea maelekezo kutoka kwa katibu mkuu, maelekezo mahususi kwamba tununue sasa material in bulk ambayo yatatusaidia ku speed up kazi, na kwa mpango kazi wetu ambao tunatarajia by mwezi wa 4 mwakani kukamilisha ujenzi, amesema ni vyema sasa tuanze kuangalia kununua material ambayo yatakwenda kwenye hatua za umaliziaji wa jengo. Kwa sasa hivi tutaongeza kasi, tumeshauriwa tuongeze muda wa kazi, at least twende hadi usiku kwa zile kazi ambazo zinawezekana, na sisi tumelipokea hilo. Hayo ni maagizo tunayafanyia kazi.